Ni umbali wa kilomita 243 kutoka Bariadi mkoani Simiyu hadi kufika hapa kitongoji cha Kasala katika kijiji cha Lukale kinachopakana na wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha ili kujionea watoto wa jamii ya kifugaji wanavyopata elimu. Na lengo la kuja hapa ni kuangalia shule hii ya Kasala iliyoboreshwa. Historia ya shule hii ya Kasala ilianzia hapa. Ni miti, paa la dope na nyasi, na hapakuwa na ubao. Kwanza nakutana na mwanzilishi wa shule hii Shadu James na simulizi ya kwanza kwake.
Shule ilianza 2015 tukiwa na wanafunzi watatu. Lengo la kwanza hii shule ilikuwa sababu ni moja. Wanafunzi walikuwa wanatoka hapa wanaenda shule moja inaitwa Lukale, ipo kule Magotolo. Sasa kwa mtoto ambaye ana umri wa miaka 4 5 alikuwa hawezi kutembea kutoka hapa mpaka Magotolo, kwa sababu hapa ni porini, kuna wanyama wakali. Kipindi kile kuna simba, kuna chui, tembo. Kwa hiyo mtoto mdogo mwenye miaka 5 6 hawezi kutembea mpaka Magotolo kwa ajili ya hao wanyama wakali na kwa ajili ya umbali. Lengo la kuanzisha kituo hiki tulianza kule chini, tulianza kule, sio hatukuanzia hapa. Tulianza sehemu moja karibu na Korongo kule. Tukaanza na wanafunzi watatu. Sasa tulivyoona kwamba tumeanza na wanafunzi watatu, kulikuwa hamna mzazi ambaye anachangia kitu chochote.
Wazazi walipoona manufaa ya kuanzishwa kwa shule hiyo karibu na mazingira yao, wakamuunga mkono Mwalimu Shadu James.
Basi na wazazi na wenyewe wakaona kwa sababu watoto wao wanahangaika na hawawezi kwenda mpaka kule, umbali ni mkubwa, wakaamua wawe tayari kunilipa. Basi na mimi nikawa ni mvumilivu, mazingira ni magumu, lakini nikaendelea mpaka hatua hii ilivyofikia hii shule. Mimi ndio nimeendeleza mpaka haya majengo yote, nimesimamia kila jengo ninaloliona hapa.
Mwalimu Shadu James anajitolea katika shule hii ili hali akiwa hana taaluma ya ualimu, lakini ukweli ni kwamba ni tunu katika shule hii ya Kasala, na iwapo atapata mafunzo ya ualimu yuko tayari kufundisha katika shule zilizoko maeneo hayo. Baadhi ya wanafunzi wa shule hii wanakumbuka walikotoka na hapo walipofika, wanaishukuru serikali.
Kipindi tupo kwenye hii nyumba ya miti tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunakaa kwenye mawe, tulikuwa hatuna ubao, tulikuwa hatuna chaki, tulikuwa tunaelekezwa kufundishia chini.
Tulikuwa tunasoma kwenye darasa la miti, kulikuwa hamna ubao. Tulikuwa tunaelekezwa na mwalimu kwa kuandika chini.
Lakini sasa hali ni shwari baada ya serikali kujenga shule hii.
Lakini kwa sasa hivi tunakaa kwenye madarasa na usikivu mzuri tu. Na tulikuwa tunakaa kwenye hii nyumba, tulikuwa tunakaa kwenye mawe, lakini sasa hivi tunakaa kwenye madawati.
Wazazi nao wanaonesha furaha yao baada ya serikali kujenga shule mpya na kuahidi kuwapeleka watoto wao.
Madarasa yao yameshakamilishwa na wazazi wamefurahi sana.
Shule
Anasema tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutujengea madarasa.
Fauzia Hamidu ni mkuu wa wilaya ya Meatu. Anasema watoto hawa wa jamii ya kifugaji wanafurahia kazi za serikali ya awamu ya sita.
Walikuwa wanakwenda kijiji cha mbali kinaitwa Lukale, kilomita zaidi ya 26 kwenda kutafuta elimu. Na utaona sasa ugumu waliokuwa wanapata watoto hawa kiasi kwamba ilikuwa inapelekea wengi kuto kukamilisha masomo na wengine kuogopa kabisa kwenda shuleni. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatuletea fedha tukajenga majengo ya kisasa, hata ukiyaona utafikiri majengo yaliyopo Ilala au Temeke au maeneo mengine ya mjini, kiasi kwamba watoto sasa wanajivunia, wanajidai na wanaona umuhimu wa serikali yao katika kuwahudumia wananchi.
Hali ya sasa ni nzuri, tuna madarasa ya kutosha mpaka mengine hayana wanafunzi katika hilo eneo la Kasala. Huwezi kuona tofauti ya maeneo ya huku pembezoni na mjini na maeneo ya Kasala ambayo yalikuwa hayana shule na ni maeneo ya wafugaji. Kwa kweli kulikuwa na changamoto, lakini sasa tunajivunia serikali yetu.
Hadubini habari kwa kina inasema elimu ni ufunguo na kazi iendelee. Salma Hamim, TBC.